Unajua, wakati fulani namkumbuka mama mmoja ambaye sitamtaja jina hili hapa kwa sababu huenda familia yake wananisikia sasa, lakini mama huyu aliniidhinisha kusema kisa chake kwa sababu kule aliko Uchagani alikuja kumfahamu Yesu Kristo na ujumbe wa malaika watatu akaupokea. Alipoupokea yule mama akakataa ya kwamba hatapika mbege tena, akakataa ya kwamba hatapika siku ya Sabato na hatafanya kazi siku ya Sabato. Mme wake alimtesa sana sana sana, tena hata akamtishia kumkata kata na upanga. Kilichofikisha hasira kufikia kilele cha mapanga ni hiki: ile imani ya mama yake alivyosimama imara katikati ya mateso makali yaliyokuwa yakiendelea, yakasababisha mabinti wa yule mama wakataka kujua kwa mama hiki kitu ni nini. Mama akamweleza huyo Yesu aliyempata. Binti mmoja baada ya mwingine wakabatizwa, wakaambatana na mama. Mabinti wakaisha, vijana nao wakaanza mmoja baada ya mwingine. Mateso ni makali kwa mama. Mama amesimama wima, hapindi hata kidogo. Ilipobakia kijana mmoja, kwa sababu wengine wote, na ni mtoto wa mwisho, lakini kijana wa kwanza ndiye amebaki, wengine wote wamebatizwa. Yule kijana alikuwa Marekani. Baba akaondoka pale nyumbani akifoka ya kwamba ninyi kuanzia leo, wewe si mke wangu na ninyi nyote si watoto wangu, wote mmeniasi. Akaondoka akaenda Dar es Salaam. Akiwa Dar es Salaam akampigia kijana wake wa kwanza simu, akamwambia, bwana, nimekuita kwa sababu mama yako na watoto ndugu zako wote wameniasi, wamekubali dini hii inaitwa Sabato. Nimejaribu kupinga, wote wamebatizwa. Sasa wewe ndiye mtoto wangu pekee uliobaki, wote wengine hawa si watoto wangu, si mke wangu. Kwa hivyo nimekuita ufahamu ya kwamba mimi nina mtoto mmoja. Kwa hivyo ndivyo itakavyokuwa kwenye nyumba hii kuanzia sasa. Yule kijana ni msomi, ni profesa kwenye chuo. Akamwambia, baba, umesema nini? Akarudia tena, na nakwambia kwa hakika mimi ni baba, yule si mama yangu, si mama yako, wala si mke wangu, na wale sio ndugu zako. Yule kijana akamwambia, baba, hebu sikiliza, hii karne nyingine sana, mambo haya hayafanyiki, kila mtu ana uhuru, kila mtu ana uhuru. Sasa sikiliza baba, rudi nyumbani kwa mama na wadogo zangu. Usiporudi hata mimi nabatizwa. Usiporudi hata mimi nafanya nini? Nabatizwa. Hizi ni enzi za uhuru. Wana uhuru wa kuchagua Mungu anayetaka kumtumikia. Mzee hoi na taban pale alipo, amestaafu, hana mshahara, alitegemea wa kijana. Vijana hao wengine amewatupa, anakwenda wapi? Akafunga safari akarudi kule Uchagani, Rombo. Na aliporudi Rombo akamwambia mke wake, ninataka umwambie yule mchungaji aliyekubatiza aje hapa. Nataka anieleze ile sumu yote aliyowanyesha mpaka mmeniasi wote. Yule mama akatetemeka. Kwa namna hii ndiyo unaitia mchungaji? Sasa niwaambie, mchungaji ni Pastor Lekundayo. Pastor Lekundayo alikuwa mtaa wa Moshi pale, na akaambiwa na mama, mzee anakuita. Pastor Lekundayo aliondoka akaenda Rombo, na alipofika Rombo mzee akaweka kiti pale na kiti hapa. Mzee akakalia kiti akamwambia mchungaji, kaa hapo.
Nataka uniambie yote na sumu yote ulioambia familia yangu, na yote imeniasi. Pastor akafungua Biblia. Alipomaliza mzee akasema, nataka kubatizwa. Imani ya mama iliyonyoka, aliyeishi uadilifu wa kweli aliyoifahamu bila kuyumba yumba katikati ya mateso, ikaleta nyumba nzima na wafahamu kwa majina yao. Sasa ndio Waadventista wa kwanza kwenye kile kijiji. Ndugu zao wakaanza kusema, mmekufuru, mumeasi mababu zetu, mtakufa, mtakufa. Wakawatenga. Baba alikuwa ni mgonjwa, lakini siku moja akaita watoto wake kote walikosambaa. Alikuwa na shamba la kahawa. Akamuita na mchungaji Lekundayo, akaambia, sehemu hii ya kahawa yangu yote ninaitoa, jengeni kanisa la Bwana. Mchaga akikupa kahawa amekupa uhai wake kabisa, wakati huu kabisa kabisa. Na baada ya muda si mwingi, baba yule akafariki. Kijiji kizima kikasema, tuliwaambia mmekasirisha mababu, sasa ona, mmoja baada ya mwingine mtapukutika, mtamalizika. Wao wakaendelea na imani yao mpya kwa furaha, na ilileta amani katika maisha yao. Vitisho hivi havikutingisha hata mfupa. Yule baba akafariki. Na alipofariki nilikuwa ofisini. Nilipopata habari tu mchungaji aliponipigia picha, nikasema shetani atajitukuza hapa na hatutampa nafasi. Nikaambia wenzangu pale Same ofisini, ofisi nzima, funga ofisi, wote tunakwenda kwenye mazishi. Pale Moshi pastor akaorganize makanisa yote matano yaliyokuwa pale kwa wakati, wakachukua malori na kwaya yakajazwa, tukaingia kijijini. Tukiingia kijijini, nyimbo za tumaini zimeranda kwenye hewa ya kijiji. Wanaanza kushangaa ya kwamba hawa nao wametoka wapi? Maana tuliambiwa ya kwamba hawa imani yao wameamini imani ya kakanisa kadogo kanaitwa kakanisa kashetani Calvin. Mbona nyimbo za tumaini zinawaka kutoka kila mahali kijijini? Kijiji kikataharuki, lakini walishapatiana mipaka ya kwamba huyu bwana hatazikwa hapa, ni laana akizikwa hapa. Na viongozi wengine wa dini wakashiriki kuzuia kwamba asizikwe pale. Kaburi lilikuwa limechimbwa, lakini hao kwenye kijiji wakaandaa mlima wa mawe ya kwamba hatazikwa hapa, watakapodiriki tu hili lote tutalijaza mawe. Nilikuwa nahubiri kuwatia moyo wakati wa msiba huo. Ilikuwa ni msiba ndio unaumiza, lakini ulikuwa msiba wa ushindi. Nilipokuwa nikihubiri nikaona kuna vurugu kule nyuma, kana kwamba kuna kitu kinaendelea. Ni baadaye ndipo niliambiwa kilichokuwa kinaendelea na wazee wetu wa kanisa, wengine walikuwa ni mapolice commissioner. Wakaniambia, Pastor, ulipokuwa ukihubiri pale, kiongozi mmoja alikuja akawaambia vijana, na vijana walikuwa pale pale nyuma wengi tu, anzeni kutupa mawe, anzeni kutupa mawe. Na wale vijana wakajibu tu, tumeshindwa, tumeshindwa. Wale waliokuwa pale nyuma wakashindwa kuelewa nini kinachoendelea. Vijana wanasema tu tumeshindwa, tumeshindwa, lakini wako pale. Kuna kitu kilifanyika. Walitokea nyuki, hatujui wanatokea wapi. Walikuja na wakawauma wale vijana na mchungaji wao.
Hakuna aliyehudhuria mazishi yale hata mmoja aliyeguswa. Bwana atakulinda. Bwana atakulinda. Nataka niwaambie, kwenye kijiji kile haikuchukua muda, 36 wakabatizwa. Kwenye kijiji kile haikuchukua muda, kwa sababu ya imani ya mama aliyesimama kama Jonathan, likajengwa kanisa zuri, likajaa. Likajengwa kanisa jingine na Magomeni walikuja wakafanya eneo hilo kuwa eneo la utume, wakajenga kanisa jingine kubwa limejaa. Likajengwa kanisa la tatu, kanisa limejaa. Imani ya mama mmoja aliyesimama kama Jonathan. Kushindwa kusimama, akina Jonathan, ninyi wenye hatima, kushindwa kusimama kama Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, mnamnyang'anya Mungu fursa ya roho anazozipenda kabisa. Tunamnyang'anya Mungu fursa. Unajua Yesu alisema usemi wakati fulani, mavuno ni tayari, wavuni ni wachache.